Kutoka Talent Online TV napenda kuintroduce ama kutambulisha kipindi kipya cha michezo na burudani ambacho kinakwenda kwa jina la SportsHeats, ambacho hiki tutakuwa tunakifanya tofauti kidogo. Tutakuwa na wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania ambao watakuwa wakichambua habari za michezo na burudani mbalimbali ikiwemo za hapa Tanzania, lakini pia na zile za kule majuu, zikiwemo ligi za UEFA kule, au sio, lakini pia ligi za England na kwingineko kwingi duniani. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea ulimwengu wa soka karibu yako kabisa. Basi niseme tu asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia kutana na notification kama bado, basi hakikisha hebu unafanya hivyo ili kuungana na wanafamilia wa Talent Online TV. Bwana, katika kipindi chetu leo ningependa kuanza na mchezo ambao umekamilika kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam ambao umewakutanisha Simba Sport Club, mabingwa watetezi wa taji la ligi ya Tanzania, wakikichapa dhidi ya Polisi Tanzania pale, na hivyo Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Chota Clatous Chama akiwa ndiye kinara wa kufunga mabao hayo yote mawili na kuiacha ile ngome ya Polisi Tanzania kushangaa ni kitu gani ambacho kimetokea. Studio kwangu leo nitaanza na mchambuzi wa soka wa hapa hapa nchini Tanzania. Huenda ikawa kuna sehemu ambayo ushawahi kumsikia kabla au huenda ikawa ndo siku yako ya kwanza kumsikia leo. Basi tutapiga story naye, tutazungumzia mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha kwamba ni kipindi kipya cha michezo kutoka Talent Online TV. Kumbuka ni SportsHeats. Sadiki, karibu katika studio zetu na ujisikie kabisa kwako kabisa hapa nyumbani, na ujisikie kabisa ni sehemu ambayo ni huru, jiachie, relax, enjoy. Hebu kwanza zungumza na wapenzi wa Talent Online TV wakusikie, wewe ni nani na kwa nini uko hapa bwana? Karibu sana.
Bwana, asante sana, nashukuru kwa kufika katika studio zenu za Talent Online TV.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Sadiki, kwa majina hayo natumia kwenye akaunti yangu ya Facebook, utanipata kwa jina hilo, na Instagram vile vile utanipata kwa jina hilo hilo.
Ndio. Ndio. Yeah. Aha. Bwana anaitwa Sadiki Abdallah. Hebu tuzungumzie mchezo ambao ulikuwa unaendelea kwenye uwanja Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ambapo masaa machache, madakika chache zilizopita hadi hivi sasa tunaweza tukasema ni kama nusu saa ama dakika 35 uliomkutanisha mnyama, au sio, na Polisi Tanzania na kuibuka na ushindi. Hii game ya leo nadhani kama wewe ukiwa ni mdau wa soka umeitazama vizuri. Ehe, vipi takwimu zako zinasemaje?
Kwanza kikubwa niwapongeze Simba Sports Club kwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Vile vile niwapongeze Polisi Tanzania kwa kucheza mchezo mzuri kipindi cha kwanza, japo kipindi cha pili walifeli kidogo na ikatokea iko ambacho kimewakuta.
Ndio.
Yote kwa yote tumeona mtanange mzuri, tumeona mpira mzuri, mpira umechezwa vizuri, kila mtu ameona na mpira mchezo wa wazi.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona? Mimi na imani kwa wana Simba wajivunie kwamba wana timu bora, wana timu nzuri ambayo kama wataendelea kumvumilia mwalimu, kumpa nafasi na kumpa uhuru wa kufanya kile ambacho anakifanya, na imani watafika mbali katika hatua ya kwa michezo ya klabu bingwa ambayo inakuja mbele yao kwa sasa hivi.
Ndio. Sawa kabisa. Umegusia swala la klabu bingwa, mchezo ambao ulikamilika wa marudiano wa Simba dhidi ya Plateau ya pale Nigeria uliochezwa kwenye uwanja Mkapa pale. Ilionekana mashabiki wengi kuongea juu ya mfumo ambao amekuwa akiutumia kocha wa Simba Sven, wakisema kwamba anamwanzisha huyu anamwacha, wakati ni mechi ambayo ilikuwa inatakiwa aanze huyu na hivi, lakini anakuwa anafanya tofauti. Hii nayo vipi inakuwaje? Lakini pia hao hao tukiangalia kwenye mchezo wa leo amewatumia wale wale ambao hawakuwepo wengi wao. Tukiangalia kama Kahata alikuwa ameanza katika substitution, alikuwa katika, ndio hivyo tunaweza tukasema kitu kama hicho.
Yeah.
Lakini leo ameanza na timu imefanya vizuri. Vipi kuhusu hili swala la mfumo wa Sven iko vipi?
Kikubwa kwanza nasema kwa mashabiki wa Tanzania tujifunze kuheshimu taaluma ya mtu. Umeona?
Sawa sawa.
Ina maana mpaka umemchukua kocha kumtoa Belgium kumleta hapa, basi umemwamini na kazi yake.
Sawa sawa.
Viongozi hawezi kufanya kazi ambayo haina faida kwa klabu yao.
Okay, ndio.
Umeona? Mimi nadhani kwanza katika tukizungumzia mchezo wa klabu bingwa, klabu bingwa kama klabu bingwa ni mchezo wa knockout kwanza.
Sawa sawa.
Umeona?
Yeah.
Kinachomata pale ni matokeo. Ushaona?
Ndio.
Simba ameperform vizuri Nigeria, nadhani mara yake ya kwanza kupata ushindi kule Nigeria.
Sawa sawa.
Umeona? Katika michezo yake yote aliyoshiriki klabu bingwa na shirikisho huko kwa upande wa ukanda huo wa Nigeria, niseme hivyo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa kinachoangaliwa ni matokeo.
Umeona?
Sawa.
Amecheza vizuri, amechanga kata zake vizuri ugenini, ameperform na wachezaji hao hao, japo watu wanalalamika wanafanyaje, yeye kocha ndo anayejua mchezaji gani ampange kwa wakati gani na kwa timu kwa mchezo gani. Umeona?
Ya.
Kikubwa sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia tu na kushabikia yale matokeo yanatokea uwanjani. Nadhani leo tungemlaumu Steven endapo kule engefungwa, angekuja hapa na angecheza mfumo wake ule ule ambao angecheza, angefungwa sasa tungemlaumu.
Ndio. Ya.
Unaona? Lakini mchezo unatakiwa ushambulie na kurudi ku defense vile vile. Umeona?
Ndio, na wengi walikuwa
Kwa sababu kule amecheza vizuri, amefunguka, amepata magoli. Japo kwa hivyo kwa kwenda kushtukiza na kurudi kukaba wote.
ndio.
Umeona?
Ya.
Kwa hiyo unapocheza mfumo huo inakuwa wewe ukipata goli inakuwa ni rahisi kulilinda.
Ndio.
Unaona? Na
Ya. Kingine?
kweli Simba alifanikiwa kwa ugenini kwa kile alichokipata.
Ndio.
Hapa nyumbani ilikuwa ni kumalizia tu kwa sababu uwanja wa nyumbani, kila kitu cha hapa hapa, mashabiki wapo.
Ndio.
Japo mpira wa mchezo wa mpira chochote kinaweza kikatokea, lakini mimi na imani kwa Simba kama Simba, kwa haya matokeo aliyopata katika raundi ya kwanza mpaka wamepita, mimi sio ni kosa la mwalimu.
Ndio. Sawa. Sawa, tumeona katika kikosi cha Simba, tukiachana na hilo tulikuwa tunadokezea tu kidogo kwenye swala la klabu bingwa. Tukiangalia kikosi cha Simba ambacho kilianza leo, alikuwepo Manula Ame namba 2 pale, Gadiel Michael, Onyango, Wawa akisimama kama captain, Ndemla, Morrison, Mzamiru, Kagere, Miquissone na Kahata. Lakini kwa upande wa substitution alikuwepo Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Hussein Nyoni, Erasto Dilunga Hassan, lakini pia na Boko John Chama pia alikuwa kule. Hii nayo ilikuwa ni vipi kwamba Sven tukiangalia ni kama aliingiza kikosi cha pili. Vipi na hii nayo iko vipi?
Katika mpira mwalimu nadhani anakuwa na maandalizi na katika mazoezi anayofanya kabla ya mechi.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana, eh? Au kwa mechi iliyopita anaangalia mechi inayokuja anacheza na fulani, nitumie mfumo gani, nitumie na wachezaji gani wa kutumia.
Sawa. Sawa.
Vile vile katika tunapozungumzia swala la wachezaji, leo amecheza fullback namba 3. Umeona hapa kumpisha nafasi ya nani ya na huyo ya Shabalala nadhani ya Shabalala namba 2 Kapombe.
Sawa. Ya Shabalala au Kapombe. Shabalala ni. Yeah.
Umeona? Kikubwa alichokifanya mwalimu ni kuangalia uwiano, kwa sababu leo sisi tuna yale ambayo kufanyaje kusema kukariri kikosi. Umeona?
Sawa sawa sawa.
Hiki alichokifanya Steven ni kitu kizuri ambacho kinaweza kumsaidia huko mbele anapokwenda.
Ndio, ndio.
Ushaona bwana? Kacheza namba Ame leo amecheza, ameperform vizuri, amecheza vizuri.
Ndio.
Umeona? Kacheza Gadiel Michael leo naye amecheza vizuri. Japo sio kwa vile ambavyo watu walitarajia, lakini kwa namna moja ama nyingine yote naye ni mchezaji wa Simba, kwa ana haki ya kucheza, na mtu anapopewa nafasi ndipo atakiwa afanyeje, aitumie.
Ndio. Yeah. Ndio. Ah, ndio.
Umeona? Mimi na imani mwalimu anajua yeye, kwa sababu mpaka mara ya mwisho anaingia kwenye pre-match meeting hiyo na nani, anajua kabisa kwamba mchezaji gani acheze, umeona bwana, na nani asicheze.
Ndio. Nda. Sawa sawa.
Na mpaka mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa leo, na imani mwalimu amekuwa na kikosi chake ambacho umeona wachezaji wake walio perform mechi kutokana na mechi iliyopita na mechi hii, ameanza na hao watu walioanza nao.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema narudi pale pale kwamba namheshimu mwalimu na naheshimu kazi yake, sina doubt katika hilo.
Ndio. Ndio. Au sio? Tumeona kipindi cha kwanza hadi kinakamilika hakuna goli lolote, lakini ikafanyika mabadiliko ambapo aliingia Chama na nadhani alitoka kama ni alitoka ni Morrison, alitoka Morrison akaingia Chama.
Alitoka nani Molson.
Na mashabiki wengi wamekuwa wakisema kwamba Simba bila Chama inawezekana sio, kuna kitu ambacho kinakosekana. Na kweli kwa ukiangalia tu kwa jicho la kawaida unaweza ukakubali kile ambacho kinachoendelea kwa mashabiki kwamba Chama bila Simba bila Chama hakuna chochote, kwa sababu Chama ameingia dakika nadhani kipindi cha pili dakika 65 akaweza kufunga bao la kuongoza, lakini pia dakika ya 90 akaja kufunga bao la mwisho lile la pili. Hii nayo inawezekana kwamba kweli kinachozungumzwa ni